Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunakuletea taarifa mbalimbali kupitia kipindi chetu Habari Nyumbani kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, tarafani Uvira na Fizi. Lengo ni kuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji wetu ili uwe napata ukweli na uhakika wa yote yanayoendelea kwenye uwanja wa mapambano kati ya M23 waasi kutoka Rwanda na wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Kongo FARDC. Kabla ya yote, tunapenda kuwashukuru ndugu zetu wanaotuma maoni yao kutoka maeneo mbalimbali kupitia namba zetu zilizoko kwenye video hii, hususan kutoka Kalemi, Lubero, Kolwezi, Goma, Bukavu, Lubumbashi, Tanzania, Kigoma na Dar es Salaam, pia Kanada, USA, Australia na maeneo mengine. Endeleeni kutuandikia na kutujuza mnatufuata mkiwa wapi, na maoni yako yatasomwa kwa kipindi kitachofuata. Hii ni AC Company TV. Tunatoa pia shukrani kwa wale wote wanaoendelea kuwaunga mkono wazalendo katika juhudi za kulinda na kutetea miji yetu dhidi ya waasi wa M23 kwa kutoa msaada wa aina yoyote. Mungu awabariki. Na hizi hapa ni habari kuu kwa siku ya leo na muda kama na huu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Na hizi hapa ni taarifa mbalimbali tulikuandalia siku ya leo, mpenzi mtazamaji, majira ya huu mchana wa tariki 11 Julai 2025. Vuguvugu la kisiasa na kijeshi linaloitwa Muungano wa Wazalendo wa Kutetea Kongo APDC limefanya gwaride kubwa la kijeshi siku ya Jumatatu tarehe 7 Julai 2005 katika kijiji cha Lubarika Rupango kilichopo katika kundi la Itara Luvungi, tarafa ya Uvira, Sheferi ya Bafuliru, mkoani Kivu Kusini. Gwaride hilo liliongozwa na jenerali wa kujitangaza Patron Bikotwa anayefahamika pia jina la Patriot, na lililenga kuinua morali ya wapiganaji wa wazalendo na kuhamasisha kutetea mipaka ya taifa dhidi ya vitisho vya nje vya M23. Kwa mujibu wa Bikotwa, vuguvugu lao linaendesha operesheni katika mstari wa mbele kwenye maeneo ya Kaziba, Lubarika na Katogota kwa kushirikiana na wajeshi wa Burundi pamoja na FARDC. Gwaride hili lina lengo la kuimarisha dhamira ya wanajeshi wetu na kuwakumbusha jukumu lao la kulinda taifa dhidi ya uvamizi wowote, alisema Karibangula, huku akiwapongeza wapiganaji wa wanachama wa APDC kwa juhudi zao.
Kwa upande wake, Jenerali Mkuu Msaidizi Janti Bigombo ambaye ni kamanda msaidizi wa APDC alisisitiza kuwa shughuli zao zinafanyika kwa ushirikiano na Jeshi la Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Aliwakumbusha wapiganaji nafasi yao kama wazalendo, akiwahimiza kuepuka rushwa na kusimama imara katika kutetea mamlaka ya ardhi ya taifa. Msemaji wa APDC Crispe Karume alisifu uzalendo wa wapiganaji wa Wazalendo na kubainisha kuwa tofauti na makundi mengine ya waasi, wapiganaji wa APDC hawatesi wala kuonea raia katika maeneo ya Lubarika na sehemu nyingine. Huyu hapa amesema, tunashukuru wote wanaounga mkono harakati zetu. APDC iko tayari kujitoa mwanga kwa ajili ya maslahi ya jamii na kulinda taifa dhidi ya adui. Sherehe hiyo ilihitimishwa kwa wito wa mwisho kutoka kwa Jenerali Bijombo aliyehimiza wapiganaji kubaki waaminifu kwa nchi na kukataa maafikiano yoyote yanayoweza kuhatarisha umoja wa kitaifa. Kuanzia Goma hadi Bukavu, Sake hadi Ijwi, maeneo ya Kivu yaliyopo chini ya udhibiti wa kundi la M23 yamekuwa bila huduma za kibenki kwa miezi kadhaa sasa. Wakazi wa maeneo haya hawana tena uwezo wa kufanya miamala ya kifedha ya kawaida kama kutoa pesa, kuweka, kupata taarifa za akaunti na kutuma fedha. Zaidi ya hayo, fedha taslimu zimeanza kupungua sana. Inakuwa vigumu hata kwa watu kubadilisha dola kwa sarafu ya ndani kupitia kwa wakala wa kubadilisha fedha kambiste. Kwa mujibu wa taarifa, baadhi ya wakala wanadai malipo ya awali kabla ya kufanya ubadilishaji, na kwa kila dola moja mtu anapokea franka za Kongomani zinazopunguzwa hadi kwa 5% kama ada ya huduma. Inaelezwa kuwa wakala hawa wanapata pesa za Kongomani kutoka kwa wafanyabiashara wa magendo, wengi wao wakisemekana kuwa raia wa Rwanda, kulingana na vyanzo vyetu vinavyoeleza. Ukihitaji fedha taslimu umeongezeka kwa kasi, na hiyo basi wakazi wa Kivu wanaoishi katika maeneo yanayotekwa na M23 wameanza kutegemea huduma za kifedha kidijitali hizi moja na M-Pesa, Orange, Airtel pamoja na app za simu za benki za Kongo. Kwa sababu intaneti ya simu bado inapatikana, wananchi wanaweza kufanya malipo na miamala bila kutumia noti au sarafu. Huko Goma watu wanauza hata nyumba au vitu vya thamani kupitia mitandao hii ya kifedha, alisema mtoa taarifa wetu. Shukrani kwa huduma za kifedha za kidijitali, wananchi wa Kivu wanaweza kuendelea na maisha bila mabenki, lakini hofu kubwa inasalia. Je, hali hii itadumu kwa miaka mingapi? Na huko Goma, waasi wa M23 waomba mafunzo ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu. Viongozi wa kundi la waasi wa M23 wameomba kufundishwa kuhusu sheria ya kimataifa na ya kibinadamu kwa lengo la kuongeza uelewa wao wa kisheria na kujibu shutuma zinazoelekezwa kwao kuhusu ukiukaji wa sheria na vita. Katika kikao hicho maalum, viongozi wakuu wa M23 walishiriki kikamilifu kwenye mafunzo ya kujengewa uwezo wa kuhusu misingi ya sheria ya vita. Mafunzo hayo yalilenga kuwahamasisha wapiganaji wa M23 kuhusu heshima ya haki ya binadamu, ulinzi wa watu wanaoshiriki au wasioshiriki kwenye mapigano na umuhimu wa kulinda raia pamoja na mali zao. Mafunzo pia yaligusia mikataba ya kimataifa kama mikataba ya Geneva ambayo inaongoza mwenendo wa majeshi wakati wa vita. Bisara Menare April, mshauri wa kisheria wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu CICR, alikumbusha umuhimu wa kuheshimu kanuni za Geneva, kusisitiza maadili ya kijeshi, hasa namna ya kuwahudumia waliojeruhiwa vitani. Alieleza kuwa ni lazima apatikane ruhusa kutoka kwa kamanda kabla ya kutumia silaha nzito kulingana na ukubwa wake. Kwa habari zingine, mpenzi mtazamaji, baki nasi kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao yiungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.